Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele ibonyeze. Asante sana.
Kuna ule msemo usemao kwamba ndege wafananao huruka pamoja. Bana, huu msemo kama kiudizani fulani hivi naanza kuukubali. Hii ni kutokana na kwamba mzee mzima Diamond Platnumz kwa sasa hivi tunajua yupo katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kupiga hatua yake ambayo inakwenda kwa majina ya Swahili Nation. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu kutokea hapa Africa TV. Bwana, utakuwa umetisha kinoma noma. Bubujiko ama mafuriko ya habari unayapata kutokea hapa Africa TV. Bwana, usikose kubonyeza channel yako pendwa ya Africa TV, subscribe ili uendelee kupata ma good news, ma information yote yanayoendelea hapa Bongo na nje ya Tanzania utayapata kupitia Africa TV. Bwana, leo nimekuletea habari ambayo kiukweli imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na ambayo inazidi kutrend kwenye habari nyingi sana za kijamii na kwenye mitandao mingi sana ya kijamii especially YouTube, bila kusahau Instagram kule ambapo kinachoendelea kikimuhusu aliyekuwa star wa Bongo Flava wa muda wote kwa hivi sasa ambaye tunajua juzi kati hivi Haji Manara alimzungumzia Diamond Platnumz ndiyo Alpha na Omega kwa kizazi hichi cha mziki wa Bongo Flava. Anautendea haki sana mziki wa Bongo Flava, hilo alifichiki na ni kweli kabisa. Hii ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz kwa hivi sasa tunajua yupo katika nchi ya Marekani kule ambapo ameenda kutuwakilisha vizuri kutokana na ile show yake kubwa kabisa ambayo anaifanya katika nchi ya Marekani. Kiukweli inazidi kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa sana na anazidi kulitangaza taifa la Tanzania katika nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu ambacho kiukweli leo nimekuandalia ni hichi ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo nilikwambia ndege wafananao huruka pamoja. Ni hii baada ya wazazi Diamond Platnumz, mama yake mzazi na aliyekuwa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu, mwanadada ambaye anahusishwa pakubwa sana kurudiana na Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na kwamba leo hii zimeonekana picha zikiwa nasa, wameonekana pamoja na mama yake Diamond Platnumz pamoja na Diamond Platnumz na Wema Sepetu wakiwa katika uwanja wa ndege katika nchi ya Marekani. Kama unavyoona hapa kwenye video zako hizi, Wema Sepetu wakiwa airport na Diamond Platnumz wakiwa wamepokelewa kwa shangwe kubwa sana. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz kwa hivi sasa yupo katika nchi ya Marekani siku kadhaa, tunaweza kusema wiki tatu hivi ama mbili bila kukosea, na tuliona Wema Sepetu alikuwa nchi ya Tanzania bado, na pia mama yake mzazi alionekana bado hakuweza kutoka Tanzania kwenda katika nchi ya Marekani. Lakini leo ni wasaa mzuri kabisa na ni kipindi ambacho kiukweli kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana kuona kwamba Wema Sepetu hizi cheche zake ambazo anazitema hapa Tanzania, je, anaweza kupata bahati ya kwenda Marekani na Diamond Platnumz kutumbuiza katika jiji la Los Angeles ambalo kesho siku ya tarehe 17 Diamond Platnumz ana show yake kubwa sana katika jiji la Los Angeles Marekani pale. Diamond Platnumz anaenda kufanya show yake kubwa sana ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa, tuone mambo ambayo Diamond Platnumz ametuandalia, kitu ambacho ametuandalia kwenye stage. Tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mkali sana wa kucheza, ni yuko vizuri, ana madansa ambao kiukweli wana uwezo mkubwa sana, bila kumsahau Angela Nyigu kwa sasa hivi sasa naye pia yuko katika nchi ya Marekani kule ambapo wameenda kushiriki pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho leo hii nimekuletea, Diamond Platnumz ameonekana akiwa na Wema Sepetu katika airport moja huko katika nchi ya Marekani akiwa na mama yake mzazi Bi Sandra huyu, kama unavyoona video zako hizi, Diamond Platnumz ameonekana akitoka kuwapokea. Bwana, ni big surprise kubwa sana pale ambapo tutamuona mama yake Diamond Platnumz amepanda jukwaani akiwa ana sapotiana na mwanae, na pia bila kumsahau Wema Sepetu akiwa jukwaa moja na Diamond Platnumz. Itakuwaje bwana? Kitu kikubwa sana tunakitegemea kwa masuperstar hawa wawili, ambapo sasa hivi tunaona kabisa moja kwa moja penzi la Wema Sepetu na Diamond Platnumz. Bwana, sio siri tena, ni kitu ambacho kiko wazi, ni swala ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa muda mrefu na hivi sasa imekuwa kweli na imekuwa sio siri tena, na sasa hivi kila sehemu tunaona bwana, ni heshima kubwa sana ya Wema Sepetu katika nchi ya Marekani kwenda na Diamond Platnumz. Bwana, tunakumbuka tu Zari the Boss Lady wala Hamisa Mobetto wala Tanasha The Donna hawajapata hii bahati ambayo kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaonyesha ulimwengu kwa hichi ambacho anakipenda kutoka moyoni mwake, kwa pale ambapo anaamua kuonyesha mahusiano yake dhahiri shari wazi, wazi kabisa kuonyesha kwamba anamkubali sana Wema Sepetu. Bwana, ni kitu kikubwa sana tunaona Diamond Platnumz na Wema Sepetu wanaenda kukutana na kufanya mambo makubwa zaidi makubwa tunategemea katika nchi ya Marekani. Bwana, tunakumbuka tu Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ni miji miwili tu ameenda kutumbuiza na yote miwili amefanya vizuri, bila kusahau mji wa kwanza kabisa alienda kufanya show yake kubwa Atlanta, alifanya vizuri na tuliona mashabiki kiukweli walikuwa wengi. Kuna wale ambao kiukweli hapa Bongo hawapendi sana maendeleo ya watu, lakini Diamond Platnumz alinyamazisha midomo yao na kuonyesha kiasi gani amejaza na amejaza kiukweli sana show zake, wazungu wanazikubali, na bila kusahau show ambayo alifanya juzi Los Angeles, show aliyoifanya juzi katika mji wa Washington DC kule ambapo wanapatikana mastaa wakubwa kama vile wakina Drake, Chris Brown wanapatikana kule. Diamond Platnumz amefanya vizuri na tunategemea show ya kesho ya Los Angeles katika mji ambao unastarehe kiukweli sana paka kupelekea jina la Los Angeles kwamba malaika alipotea kwenye mji ule. Bwana, kiukweli tutegemee mambo makubwa na kule kutakuwa kuna mashabiki wengi sana ambao wanamsubiria Diamond Platnumz katika show yake kubwa hiyo. Bwana, Diamond Platnumz anaonyesha kwa vitendo tu kwamba yeye ni msanii wa namna gani, sio kwa maneno kama wasanii wa hapa Bongo wanavyokuwa na trending, wanavyokuwa na maneno mengi. Bwana, issue kubwa ni Wema Sepetu kwenda katika nchi ya Marekani kuungana na Diamond Platnumz pamoja na mama yake mzazi Bi Sandra. Bwana, kiukweli ni show ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Tunaweza tukaona surprise Diamond Platnumz akaonyesha ulimwengu kwamba yeye na Wema Sepetu sio masiara, ni kitu ambacho ni serious issue, kuritani ama kurudiana kwao ni kitu ambacho Diamond Platnumz anatamani sana. Bwana, mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi ni kitu ambacho kiukweli unatamani kila mmoja ajue, mtu ambaye anakupa furaha, mtu ambaye una date naye. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana, unatamani paka sisimizi ama hawa mijusi wanatamani kujua huyu ndo mtu ambaye kiukweli na date naye, huyu ndo mtu ambaye kiukweli na future naye, na ni mtu ambaye nampenda kinoma noma. Bwana, Diamond Platnumz kwa sasa hivi yupo katika nchi ya Marekani. Bwana, sio utani na wala sio masiara kwa hichi ambacho anazidi kukionyesha katika nchi ya Marekani. Bwana Wema Sepetu, stay tuned, stay blessed kwa huko ambapo ulipo. Mungu ni mwema, atakubariki na atakufungulia njia, utaona mambo makubwa sana. Bwana, achana na midomo ya watu wa hapa Bongo, achana na maneno maneno kabisa yasikuvunje moyo. Bwana, endelea kusali, endelea kumwomba Mungu, mambo mazuri yanakuja, ni swala la muda tu na kusubiri. Kwa hivi sasa tumeona Diamond Platnumz amekuheshimisha na akaamua kukuita katika nchi ya Marekani kwenda kuperform naye. Bwana, ni kitu kikubwa sana. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, usisahau kubonyeza maneno mekundu na andika subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili